Kuna kitu kimoja ambacho wote tunafanya bila kujali umri, kazi au kipato, na hicho kitu sio kura, ni kuahirisha mambo. Na kimsingi mimi ni bingwa wa dunia kwenye hiyo michezo. Ndio maana leo nimekuja kushare siri ya kile kinachoendelea ndani ya kichwa cha mtu anayechelewesha mambo. Kila mmoja wetu ana yule mtu wa ndani anayejua kinachotakiwa kufanyika. Mimi namuita mtu wa maamuzi ya busara. Ukiangalia kwenye picha hapo juu ni huyo aliyevaa suti. Lakini tatizo ni kwamba ndani ya kichwa kuna rafiki mwingine, huyu tumbili wa starehe, yule ambaye akiona umeanza tu kufanya kazi anakuambia hebu kwanza tucheki TikTok video mbili tatu, halafu video mbili zinageuka masaa 2. Lakini pia kuna kiumbe mwingine, huyu ni jitu la hofu. Hili halitokei mara nyingi mpaka pale deadline ya kufanya kitu inapokuwa imefika. Ndipo ghafla tunakuwa mashujaa wa kufanya kazi usiku kucha. Na ndio maana leo nipo hapa kukufundisha, sio kuacha kabisa kuahirisha, of course, kwa sababu mimi mwenyewe sijafanikiwa, bali nipo hapa kukufungua macho kwamba kama huna jitu la hofu linalofukuza tumbili, kuna mambo makubwa utakosa kufanya, hasa yale yasiyo na deadline. Na ndio maana leo tutaingia ndani kabisa mwa ubongo wa mchelewaji, na pengine tutatoka tukiamua kuanza hata jambo moja leo, sio kesho. Mimi ni Mpoki, mtaalamu wa mikakati ya maisha, a life strategist na mwandishi wa vitabu viwili. So kuahirisha mambo wazungu wanaita procrastination. Hiki ni kitendo cha kusema nitafanya aidha baadaye au kesho. Ndani ya ubongo wa mtu mchelewaji kuna wahusika watatu muhimu. Wa kwanza ni mtu wa maamuzi ya busara. Huyu ndiye anapanga mipango mizuri, ana kalenda na ana listi ya kufanya vitu na anajua anachotakiwa kufanya na lini afanye na muda gani. Lakini tatizo, kabla hajaanza anaibuka muhusika mwingine. Huyu ni tumbili wa starehe. Huyu anapenda michezo ya ovyo. Anasema acha kwanza hiyo kazi, twende TikTok, twende YouTube, dakika 5 tu, halafu unajikuta masaa 2 yameishia huko. Hawa wawili wanaishi pamoja kichwani. And guess what? Mtu wa maamuzi ya busara hana nguvu ya kumpiga tumbili. Muhusika wa tatu ni wa ajabu sana. Yeye haonekani kila siku, anaishi kwenye usingizi mzito hadi pale deadline inapokuwa kesho asubuhi. Wakati huo jitu la hofu linaamka, linapiga kelele na tumbili wa starehe anakimbia. Ndipo ghafla tunakuwa mashujaa kwa kufanya kazi usiku kucha, tunakamilisha, lakini tunabaki tumechoka na tukiapa sitarudia tena, lakini wiki inayofuata tena tunarudia. Lakini kuna sehemu ya hadithi hii ambayo sio ya kuchekesha. Kuna aina mbili za kuahirisha mambo. Aina ya kwanza ni kuahirisha mambo yale yenye deadline kama assignment, ripoti, kazi. Hapa ndipo jitu la hofu linakuokoa dakika za mwisho. Lakini kuna aina ya pili ya kuahirisha mambo yale yasiyo na deadline kama kuanzisha biashara, kuanzisha miradi, kuandika kitabu, kujifunza ujuzi mpya, kuimarisha ndoa au mahusiano. Na tatizo ni kwamba kwa hayo yasiyo na deadline hakuna jitu la hofu la kufukuza tumbili. Hapo unaweza kuahirisha miezi, miaka na mpaka maisha yako yote. Sasa rafiki yangu, sina maana ya kukuponya kuahirisha, maana mimi mwenyewe bado nina tumbili anaishi bure kichwani, lakini nimejifunza kitu. Mambo makubwa kwenye maisha yanahitaji ujitengenezee mwenyewe deadline. Na usisubiri motisha, tengeneza mazingira ya kulazimisha. Anza kidogo leo, sio kesho. Kesho na tabia mbaya sana na haijawahi kufika. Baada ya kusema hayo, chukua dakika 2 walau uandike jambo moja ambalo umekuwa ukiahirisha mara kwa mara, na usiache tumbili akae juu yake. Anza leo, maisha ni mafupi na hakuna mtu anataka kuamka siku moja akiwa amebakiza majuto tu. Na mwisho kabisa, shukrani zimwendee Team Alban kwa kutupa sapoti, timu ya Smart Talk, na huo ndio ubongo wa Master Procrastinator. Asante sana.